Kashembwe, tafadhali naomba uningoje naenda msalani.
Wewe kwa nini unaniangalia namna hiyo? Una matatizo gani wewe? Unaniangalia na jicho la dharau na kejeli. Hivi una tatizo gani? Unajua wajinga kama nyinyi wa mimi siwafagilii.
Sikitiko, sikitiko la moyo, sikitiko linaniumiza. Msikitiko, sikitiko la moyo, sikitiko mimi linaniumiza. Moyo una wasiwasi, ameutia kiwewe, mapigo yenda kwa kasi, mimi mwewe
Amani iwe juu yako bwana mfalme.
Na kwako pia.
Habari za jioni.
Wewe sema kilichokuleta, wacha kuongea maneno mengi.
Bwana mfalme, sawa, lakini nimepata tetesi kuwa unamwozesha ndugu yako. Sasa nadhani mimi ni mwanaume sahihi kwa huyo dada yako. Naona ukinipatia fursa hii ya kumuoa itakuwa vyema pia.
Ah, ni sawa, ombi lako nimelikubali bwana Riko, ila tu kama utazingatia hela ulizoniambia. Leo jioni ikifika, uwe tayari umekamilisha suala hilo, mke utapata, usio na wasiwasi.
Sawa bwana mfalme, hela kwangu ni kitu kidogo tu.
Walinzi, toeni hiyo takataka hapa.
Jinga bana, sasa nipo mwanipeleka wapi?
Vipi wewe, mbona umesimama mlangoni?
Hivi mume wangu, wanaume wote hapa kijijini umekosa mwanaume wa kumwozesha dada yako isipokuwa yule mlevi?
Kelele wewe! Hivi Samira, mbona unanichosha sana sasa? Tunalumbana kila muda. Maya, Maya, kwa nini mume wangu unamwozesha? Mimi ndio kichwa cha familia kwa sasa. Unataka kunijaza mawazo. Baba yangu anaumwa, sijui atapona wala atafariki. Na wewe unataka kunitia mimi mawazo kwenye kichwa changu. Hivi mbona sikuelewi? Maya ataolewa na hakuna mjadala.
Ni kweli sijakataa kama wewe ni kichwa cha familia, lakini sio vizuri kumwozesha dada yako mwanaume mlevi.
Ah, hivi unanielewa ama unielewi?
Mume wangu, mume wangu, samahani.
Hata yeye ajali anaona ni heri kuntesa.
Hivi dada, ni kwa nini Maya anapenda kutesa moyo wangu?
Ni kwa nini hataki kunielewa?
Kuonesha mapenzi kumpenda so kupenda, nampenda kweli
Nimfanyie nini mimi ndo ajue kwamba nampenda? Niambie dadangu, kwani mimi kumpenda ndio dhambi?
Kaka usijali, najua jinsi gani unavyompenda Maya, ila usijali nitaongea naye.
ananionea ajali zangu hisia, nampenda kweli ananionea
Maya, Maya, Maya,
Naam Aisha.
una nini shoga yangu?
ajali zangu hisia.
Mbona unaonekana ni mwingi wa mawazo hivi?
Kweli jamani, uchungu mauchungu, ila naamini riziki kwa mafungu,
Huzuni si huzuni, furaha si furaha, ama unamfikiria kakaangu Ali?
Hapana.
kwa mafungu.
Wakati nilipokuwa natoka naelekea kisimani, kuna kijana mmoja nilimuona, nilitokea kumpenda sana, inanipelekea nashindwa kuzuia hisia zangu.
Achani imani, subira ni kwa Mungu, ila siamini ameniacha peke yangu, peke yangu, na sioni kama nitapenda tena, maana ni uchungu, kuachwa uchungu, na sioni kama nitaona tena, maana ni
Makubwa huyo ndo anakufanya mpaka huwezi kumfikiria kakaangu Ali. Haya, nitamwona vipi huyo mtanashati?
Shoga yangu, si rahisi.
upofu, penzi upofu, sikitiko, sikitiko la moyo, sikitiko lina.
Mimi mwenyewe nilimuona tu kibahati mbaya, ila usijali, nitakupeleka tu.
Utamwona bwana mfalme. Amani iwe juu yako mwana mfalme.
Na kwako pia. Karibu karibu bwana Ndoto.
Nishakaribia.
Mke wangu, mke wangu, njoo mke wangu.
Amani iwe juu yako Malkia.
Na kwako pia.
Mke wangu, leo tupo na ugeni wa bwana Ndoto hapa.
Karibu sana Bwana Ndoto.
Asante, nimeshakaribia Malkia.
Je, ungependa nikuandalie nini?
Ah, Malkia, asante sana, hata maji tu.
Kibena, nenda ukamwandalie Bwana Ndoto.
Karibu sana bwana Ndoto.
Asante sana kijana wa mfalme. Huu ugeni huu nimekuja kwako kama mvamizi leo, kwa sababu nimepata taarifa. Taarifa hii sijui kama kwako itakuwa mbaya ama nzuri.
Ndio.
Nimesikia unamwozesha dada yako. Asante sana Malkia kwa maji. Sasa mwana wa mfalme, kuna taarifa nilisikia kwa majirani kuwa unamwozesha dada yako Maya. Mimi leo nimekuja kwako, sijaja kwa ubaya, ila nimekuja kumtolea posa aweze kuolewa na mdogo wangu Juma.
Ni kweli kijana, mimi ninahitaji kumwozesha dada yangu, na wewe umekuwa mwenye bahati sana, maana nina imani ya kwamba wewe ndiwe utapata fursa ya kumpata dada yangu ili aolewe na kaka yako, kwa sababu ya ukarimu wako tu. Kijana, una nidhamu, una heshima ya hali ya juu.
Umepata.
Asante sana.
Nahisi kiu, sijui wapi nitapata maji. Da, Mungu nisaidie. Kaka, samahani, naomba unisaidie na maji ya kunywa, nahisi kiu.
Samahani, naitwa Ndaro. Na wewe unaitwa nani?
Mimi nafahamika kama Khan.
Kwa muonekano wako huu, wewe sio wa hichi kijiji. Unaweza kuniambia unatokea wapi?
Sikitiko, sikitiko la moyo, sikitiko linaniumiza.